Mradi huu umesimama tangu mwaka 2016 na mradi huu ulitakiwa umalizike mwaka 2018. Leo umeshasimama sasa ni zaidi ya miaka 8 umesimama. Umesimama. Na katika kusimama jitihada zimefanyika za kuona mradi huu unaendelea. Mwanzoni kulikuwepo na majadiliano yanaendelea ya kisera kati ya mkandarasi na serikali. Serikali ikatatua mkwamo uliokuwepo. Kwa taarifa sahihi nilizonazo, mkandarasi akatangazwa kwamba amefilisika kule kwao, wa kutoka Italia. Akatangaza amefilisika, kwamba amefilisika, hawezi kuendelea na mradi. Mahakama ya kule ikaelekeza mkandarasi yule ailipe Tanzania kwa sababu amecheleweshea mradi. Moja, alijua amefilisika, hajataka kuachia mradi, hajataka wakandarasi wazawa waendelee na mradi, hajataka kuipa nchi kutafuta mkandarasi atakayeweza kuendelea na mradi huu, hajataka kutoa fursa kwa Watanzania wanufaike na mradi huu. Amefilisika, ameng'ang'ania mradi, amesitisha mradi bila ridhaa ya serikali, ameambiwa arudishe fidia, hajarudisha. Anadilidali, anadilidali, anadilidali. Na nikaelekeza na kuja kwenye ziara, amepewa taarifa. Ninazo taarifa, akasema aandikiwe barua, akaandikiwa barua, na leo hii hajaja. Hii ni dharau kwa nchi yetu, hii ni dharau kwa Waafrika. Huku ni kuwahujumu vijana wa Kitanzania ambao wangepata kazi hapa, huku ni kuhujumu uchumi wetu. Sasa kamishina wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Naelekeza kamishina wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Hii ni hujuma ya wazi wazi. Hii ni dharau ya wazi wazi. Huyu ni mhalifu, akamatwe na asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Tena niwaambie wakandarasi wa kigeni, mnapokuja hapa nchini Tanzania imewaajiri, nyie sio mabosi wetu. Kwa sababu anatoka Ulaya, tumemwajiri, anakuja kama anakuja kukagua vibarua wake, anaamua mwenyewe afike lini site. Anaelekeza. Na wale washirika wetu tunaoshirikiana kwenye mradi huu, ndani ya mwezi huu jambo hili liwe limeisha, watuambie wanaendelea ama hawaendelei.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.